Na mamia ya wafanyabiashara mjini Busia wamevamia kituo cha polisi mjini humo kwa kuandamana wakilalamikia kitendo cha mfanyabiashara mmoja kutekwa nyara usiku wa Jumapili iliyopita na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa DCI kufikia leo hawajulikani aliko. Inadaiwa kuwa mfanyabiashara huyo Ahmed Mohamed Ibrahim alikuwa akisafiri kuelekea jijini Nairobi akiwa katika basi la abiria. Alishushwa na maafisa wanaodaiwa kuwa wa DCI eneo la Korinda na kutoweka naye. Robert Malala anaarifu mengi kutoka Busia.
Ni umati wenye ghadhabu, wengi wakiwa wafanyabiashara wa samaki hapa mjini Busia. Wameandamana wakiwa wamebeba mabango kutoka bustani la Green Garden na kuvamia kituo cha polisi cha Busia wakitaka kufahamu hatima mfanyabiashara Ahmed Ibrahim ambaye alitekwa nyara siku 5 zilizopita.
Tukasikia ripoti ati kijana alishukua kwa basi. Kufikia leo tukafikiria pengine amewachiwa, tukapata bado hajawachiwa. Sasa ndio sababu tumekuja kwa serikali yetu ili atusaidie. Tumepoteza pesa sisi kama watu wa samaki na kijana.
Wanadai kuwa Ahmed alichukuliwa na maafisa wanne wanadaiwa kwa kitengo cha polisi cha DCI akiwa na mamilioni ya pesa baada ya kulipwa na wateja wake wa samaki, na kufikia sasa hajulikani aliko.
Ahmed wameshukisha kutoka kwa basi pale Korinda opposite prison, na wale wameshukisha ni DCI. DCI, wanaume wawili, wanawake wawili.
Sio mtu ambaye tunaweza sema ni Al-Shabaab ambaye serikali imeshuku ikachukulia yeye ikafanya hatua. Hatuwezi kubali kuwa Ahmed leo amepotea. Ahmed apatikane, kama yuko hai ni sawa, kama pesa yake mmechukua serikali, tunaomba mturudishie hiyo pesa tafadhali.
Kulingana na wateja wake raia wa DRC Congo, walilipia lori kadhaa za samaki kima cha shilingi milioni 17.5 pesa taslimu siku ya Jumapili, zikiwa katika sarafu ya dola ya Marekani, na wanahofia kupoteza pesa zao kwa kuwa mfanyabiashara huyo hajulikani aliko.
Tulianza pana pesa, tunajua watatuletea lori 6 ya samaki. Kwa baada ya ile tulikuwa kusikia pesa zetu zimenyang'anywa kwa barabara $30,000 kwa kifra 136,000 ya dola.
Inafika saa kuitisha pesa, pesa hakuna, wanatupeleka peleka pesa hakuna. Sasa sisi hatuna kwa kuenda.
Ni kisa ambacho kimesalia kwa kitandawili, huku wakilaumu maafisa wa polisi kwa kupuuza malalamishi yao na kuficha ukweli.
Watu wa nini antitera ndio walimshukisha kwa gari mpaka wakamwambia achukue bagi yake, na alikuwa amebeba pesa.
Tunaomba Rais Ruto, Rais Ruto aingilie hiyo maneno. Naomba tu Minister of Defense, Minister Internal Affairs, wote tunaomba haki ya Ahmed.
Tafadhali mtusaidie, mturudishie yeye, kwa sababu kuna kijana moja mwingine alipotea hivi tangu 2015 mpaka leo hatujawahi kumuona.
Hata hivyo, mkuu wa polisi katika eneo bunge la Butula Yunus Onchoka, ambaye alizungumza kwa niaba ya kamanda ya polisi, amesema kuwa bado hawajapokea malalamishi hayo, huku akitaka muda wa uchunguzi.
Hii ni ujumbe nimepata saa hii. Nimepata saa hii. Nimesikia makelele nikatoka nje. Nipate watu watano wale wenye wanahusika wa familia niweze kuelewa ni nini inaendelea.
Ni mshike mshike ambaye ameshuhudia hapa katika kituo cha polisi cha Busia, huku familia ya Ahmed pamoja na jamii ya wafanyabiashara katika mji huu wa Busia wakiitaka haki kutekelezwa. Robert Malala, NTV, kaunti ya Busia.